Naitwa nani kutoka wapi? Hongera na ibada.
Asante. Naitwa Berta kutoka Usa River mji.
Umefunguliwa leo.
Nimefunguliwa
Naona una furaha kabisa. Umefunguliwa katika eneo lipi hasa?
katika eneo la magonjwa. Ndio.
Leo ni siku ya pili ya ibada hii, siku ya tatu Jumamosi. Umejiandaje na familia yako kuhitimisha?
Nimejiandaa kabisa kwa ajili ya kufunguliwa.
Una simu kubwa?
Ndiyo, ninayo.
Basi kesho fuatilia Huduma ya Ukombozi kuanzia asubuhi kupitia YouTube channel yetu kupata mafundisho na unabii.
Amina.
Waalike watu watatu ambao unatamani waje kufunguliwa kama unavyofunguliwa hapa Ukombozi.
Amina.
Nani na nani?
Namwalika Dorini na Albina Njau.
Ndio.
Ndio.
Scholastica, nimetokea Sabato.
Kutoka wapi? Kutoka Sabato. Leo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada. Umefunguliwa katika eneo lipi?
Nimefunguliwa katika kutoka makaburini.
Ndio. Na matarajio yako ni yapi katika kuhitimisha ibada hii siku ya Jumamosi? Unatamani Mungu aguse eneo lipi la maisha yako?
Natamani Mungu aguse uchumi wangu, biashara zangu.
Ndio. Ndio. Waalike watu watatu ambao utakuja nao Jumamosi hapa, unatamani waje wafunguliwe. Nani na nani?
Nitamwalika mtoto wangu Maureen na marafiki zangu wawili.
Ndio. Asante, ubarikiwe. Ndio, kutoka wapi?
Kutokea Napoko.
Kutokea Napoko. Leo umemwona Mungu kwa kiwango gani baada ya mtumishi kutamatisha ibada hii?
Nimemwona Mungu kwa kiwango kikubwa sana sana.
Ndio. Na Jumamosi katika hitimisho ya ibada hii unatamani ufunguliwe katika eneo lipi?
Amen. Nitafunguliwa katika familia yangu.
Ndio.
Yes.
Utakuwepo Jumamosi?
Nitakuwepo.
Asante, ubarikiwe. Karibu Emani.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Asante mama.
Asante.
Unachoka. Mwili una mwisho wake, ila roho haina mwisho. Ukiishi maisha ya kiroho kwa kuupelekesha mwili kiroho, utamiliki yale ambayo watu hawakuwahi kuyamiliki, kwa sababu Biblia inasema roho ikiuongoza mwili, huo mwili umepona, ila mwili ukiongoza roho, hiyo roho imekufa. Kwa hiyo vita vyako mara nyingi unavyopambana navyo, jifunze kuishi kiroho. Unapoletewa tatizo fulani la kifamilia, la kiukoo, usilitatue kwa jinsi ya mwili kwanza, litafute limekuja na nguvu gani. Kuna mtu ananielewa? Wamekuletea taarifa mtoto wako anatakiwa kurudishwa darasa la kwanza au darasa la sita, alikuwa anaenda la saba, arudishwe darasa lingine. Hivyo vita usiende navyo, vitafute kwanza kuna nini. Kwa sababu mimi nilimwambia mtoto fulani mwaka jana